Ommy Dimpoz sio mwanamuziki pekee wa hapa nchini Tanzania ambaye amefanyiwa upasuaji wa koo kufuatia tatizo ambalo lilisababishwa na kushindwa kumeza chakula ama kimiminika ambalo linatokana na shida katika njia ya chakula. Tatizo hilo kitaalamu linajulikana kwa jina la dysphagia. Sasa Ommy Dimpoz wakati ambapo anaendelea kujiuguza Afrika Kusini baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji miezi kama mitatu iliyopita na kubadilishiwa kabisa mfumo wa chakula na kuwekewa mpya. Kitu ambacho napaswa kufahamu ni kwamba kuna mwanamuziki mwingine ambaye anaitwa Grayson Semsekwa ambaye amewahi kuwa rapa wa bendi ya Twanga Pepeta na Extra Bongo na baadaye kwenda Double M Sound ya Mwinjuma Muumini. Yeye vile vile amewahi kufanyiwa upasuaji kutokana na tatizo kama hili ambalo Ommy Dimpoz limempata na kisha kufanyiwa upasuaji wa koo. Semsekwa amewahi kupata tatizo kama hili miaka takriban 15 iliyopita ambapo alilazimika kukaa benchi kwa miaka 5 ili kujiuguza koo baada ya kupewa masharti ya kutoimba, kunywa pombe na kuvuta sigara. Na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi. Semsekwa ambaye kwa sasa anaitumikia bendi ya Tamba Stars alifanyiwa upasuaji wa koo na kupewa masharti ya kukaa mwaka mzima bila kuimba, kunywa pombe, kuvuta sigara na vile vile hakutakiwa kushiriki tendo la ndoa mwaka mzima. Lakini vile vile Mwananchi wamezungumza na daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya koo, masikio na pua wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Muhimbili MUHAS, Godlove Mfuko, ambaye ameelezea ugonjwa huo na kudai kwamba katika karia yake amewahi kufanyia upasuaji watu wazima zaidi wenye umri wa kuanzia miaka 50, na akasema kwamba ni ngumu sana kuona mtoto mdogo ama mtu mwenye umri wa kawaida, umri mdogo ana tatizo kama hilo. Kwa hiyo ni tatizo ambalo limekuwa likiwakuta watu ambao ni watu wazima kuanzia miaka 50. Na akasema kwamba Ommy Dimpoz anaweza kuendelea na muziki iwapo tu tatizo lake lilikuwa katika mfumo wa chakula peke yake. Na akaongeza kwamba koo la chakula halina uhusiano na la sauti ambalo kazi yake nyingine ni kupitisha hewa. Kwa hiyo habari njema ni kwamba licha kwamba sasa hivi Ommy Dimpoz, kama umemsikiliza katika ile interview ambayo amefanya, ni kwamba sauti yake imebadilika, lakini kwa mujibu wa huu daktari bingwa anasema kwamba hiyo operation ama tatizo hilo halina uhusiano na sauti. Kwa hiyo bila shaka sauti yake Ommy Dimpoz inaweza kuendelea. Naye katika ile interview mwendelezo wake alisema kwamba baada ya kuwa anaendelea na matibabu aliporejea kule nchini Kenya, kuna wakati mpaka alikuwa anaingia studio kurekodi, lakini sasa hivi sauti imebadilika. Kwa hiyo inakuwa inabadilika, inarudi normal, inarudi kawaida. Tuzidi kumwombea tu Ommy Dimpoz ili aweze kupata sauti yake ya kawaida na kuendelea na muziki ambao ndio kazi yake na kipaji chake. Of course, kama ambavyo Semsekwa anaendelea kufanya muziki kama kawaida licha ya kwamba alifanyiwa upasuaji kama huo huo wa Ommy Dimpoz.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.